Haikuhusu. Mimi sisi tumekuita hapo kwa ajili ya huyu yanayotukera. Haiwezekani. Uliwahi kuona wapi wewe mwandishi au umetumwa? Uliwahi kuona wapi mtu mwanamke anamiliki wanaume wawili? Uliwahi kuona wapi? Huu ni uchafu, huu ni uchafu.
Ndo nimeiona.
Na mimi roho inaniuma sana, yani roho inaniuma sana. Yaani angekuwepo ni dadangu ningemkata makofi. Yaani sema
Bwana, karibu tena katika channel yetu ya Online TV. Leo sasa tupo kwa majirani ambao wanazungumziaje yule dada kuwa na wanaume zaidi ya wawili ambao ameweka ndani. Lakini kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chini ya video hii ili uendelee kupata taarifa zetu punde zitakapokuwa tumeziweka. Bwana bro, mambo vipi?
Mambo safi blaza.
Labda bro, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Isaac Yuda Miemba.
Okay, bwana Isaac. Bro, mambo vipi?
shwari nakuaje?
Fresh bro, kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mr. Maga au AKA Athman, jina la Kitaila.
Okay, bwana Asmani. Sasa bwana Asmani, mmetuita hapa ili mzungumzie swala gani labda kabla watazamaji sijawadokeza kidogo?
Tumewaita hapa, tunataka mjue kwamba hapa mtaani kwetu tuna watu ambao kidogo kama wanatushangaza. Kwa huku makabila yetu sisi tumezoea kuona mitala ya mume kaoa wake wawili, lakini sasa kinachotushangaza sasa hizi tunaona mwanamke ndo anayemiliki wanaume wawili. Hilo ni jambo la ajabu sana kwetu.
Hilo ndo swala kubwa ambalo linashangaza. Labda Mr. Maga hapa, na wewe labda kitu kikubwa.
Yaani mimi naona yani kama dunia imefika ukingoni. Yaani yeye yani katika jambo yani linanikera ni huyu dada huyu. Utamilikaje? Unamiliki wanaume wawili? Wapi? Maandiko ya nani yaliyosema hivyo? Kwamba unamiliki wanaume wawili wapi?
Lakini kuna nchi zinamiliki wanawake wawili.
Hii hai make sense. Kwanza ni laana, yani ni laana. Yani inanikera hiyo.
Yaani mwanamke kumiliki wanaume wawili ni kawaida kwa nchi zingine.
Ndio maana hii hata mimi yani sisi mila sisi wa Tanzania hii haipo kabisa.
Au wewe ulishawahi kumtongoza akakukataa? Mbona umepaniki sana?
Ase. Mimi nakwambia inanikera si yani ni mimi yani hata kama ingekuwepo ningemtongoza. Lakini sio kwa alichokifanya hivyo. Wewe unaona alichokifanya ni sahihi, nikuulize wewe. Alafu unaniuliza maswali mimi. Kamuuliza basi wewe.
Lakini sasa pale watu wamepata chimbo la kula, wewe unasemaje?
Ni kudhalilishana.
Je, wewe ungepata hiyo nafasi ungeikataa?
Yani kama maskini bwana baki nao tu. Sio kwa staili hii. Hivi jamii utanionaje mimi? Watanichukuliaje?
Labda bro, turudi kwako. Wewe ungepata nafasi ya kuolewa kama vile yani mwanaume umeolewa na mwanamke, ungeikataa?
Kwa sisi huku Afrika kikweli hatuna jawabu sahihi kama lilivyo taifa la India. Maana mataifa hayo ndo tunayobaini kwamba wanawake ndo waga wanaoa wanaume, lakini kwa sisi Afrika hatuna hicho kitu. Kwa hiyo ningekuwa ni mimi basi ningefuata njia za wazazi wangu, nisingekubali kabisa kuolewa na mwanamke.
Unajua hali ya kimaisha imekuwa ngumu. Wewe kweli unaongea live hivi, ungeikataa hilo swala?
Mimi ningelikataa naongea live kwa sababu nimefuzwa kufanya kazi kwa bidii ndipo nipate kitu au nipate riziki. Kwa hiyo wale vijana mimi kama mimi naona ni vijana ambao ni dhaifu kabisa, tofauti na vile ambapo Biblia inatuambia kwamba mwanamke ni chombo dhaifu. Sasa tunabaini kwamba hata wanaume wadhaifu pia wamo humo.
Hapana, hapa bro mimi nahisi unaongea hivi kwa kuwa media inakuoje. Ongea yani ile ambayo tuseme watu hawakuoni sasa. Je, ungelikataa hilo swala?
Yaani unasikiliza wewe mwandishi anachokuambia huyu ni sahihi. Hayupo nje ya mada. Yaani unakuta kwa mfano upande wa Uislamu sheria ya wanawake. Yaani kwa mfano kama mimi ni Muislamu, nitakiwa nioe wanawake wanne. Nioe mimi mwanamume nioe wanawake wanne.
Saizi unaonga.
Nani? Hii haikuhusu. Mimi sisi tumekuita hapo kwa ajili ya huyu yanayotukera. Haiwezekani. Uliwahi kuona wapi wewe mwandishi au umetumwa? Uliwahi kuona wapi mtu mwanamke anamiliki wanaume wawili? Uliwahi kuona wapi? Huu ni uchafu, huu ni uchafu.
Ndo nimeiona.
Na mimi roho inaniuma sana, yani roho inaniuma sana. Yaani angekuwepo ni dadangu ningemkata makofi. Yaani sema tu ni basi tu. Yaani hapo mtaani hapo. Sura tunaweka wapi? Hata kama na wale wanaume nani ni wapumbavu tu. Wanashindwa kulima.
Wanashindwa kufanya kazi zingine. Wanashindwa kubeba mamichanga huko. Eh? Haya ana maji, haya yule dada ana maajabu gani? Yaani po useme kweli.
Yule dada kweli nimemuona kifesi yupo vizuri, ni mzuri pia.
Sawa hatukatai. Kwenye mambo ya kiuchumi yuko vizuri hatukatai. Lakini mila sisi hazipo hivyo. Alafu hii ni laana. Sasa haya, can you imagine? Okay. Yule dada anamiliki wanaume wawili. Sasa akitokea akipata mimba, hii mimba utasema ya nani?
Ya wale wanaume.
Wanaume nani? Mhusika.
Bro, mbona unaongea kama umepanic? Yani wewe ongea tu uhalisia.
Yaani sawa kapata mtoto, kajifungua. Haya, huyu mtoto anaitwa nani? Labda anaitwa labda Ana. Ana nani? Nikuulize swali, Ana nani? Wewe unachekelea hilo.
Ana watoto wawili.
Ana watoto wawili. Kweli wewe. Wewe mwandishi naona hujanywa chai asubuhi.
Hebu bro, turudi kwa bro hapa. Wewe bro, unalizungumziaje kwanza swala hili kiundani kabisa ukiachana? Maana hapa bro unaona analalamika mila na desturi, lakini kiuhalisia wewe unaona kuna kosa kubwa lililolifanya labda?
Kosa lipo ndugu mwandishi, kwa sababu kama tutazungumzia kwamba kosa halipo, unafikiri tunafuza nini kizazi kinachokuja baada yetu? Na kwa kiuhalisia mwanamke anatakiwa kumilikiwa na mwanaume, sio mwanamke amiliki wanaume. Umeona? Kwa hiyo hata kama huyu dada kifedha yupo vizuri, kiukweli bado anatumia vibaya, kwa sababu kwanza taifa letu lina watu wengi ambao ni wahitaji, lina watu wengi ambao wana maisha duni, wana maisha tofauti tofauti. Basi hata angefanya hivyo, basi ajitolee, hata ajenge kituo cha watoto yatima, akachukua yatima akawalea huko, kuliko kuchukua wanaume wawili wenye nguvu zake.
Eti. Eti.
Na
Bora angekuwa anafanya hivyo sahihi. Angejitengenezea njia nzuri kutoka kwa Mungu. Yaani ingekuwa sahihi kufanya jambo kama hili. So na ulundika wanaume wawili, unalala nao kitanda kimoja, unashare kitanda kimoja. Kweli? So what?
Kwa hiyo saizi akichukua labda jengo kubwa akaweka mle akawa anawalea, hata kuchukua wewe na huyu bro mpo tayari.
Amchukua nani?
Wewe na huyu bro.
Anachukua nani? Yaani huyu mwanamke atuchukue sisi wawili?
Sasa si mmeshauri kwamba kama kituo.
Yaani bro, yaani mimi sipo hivi. Yaani kama unavyonichukulia. Yaani mimi sipo hivi unavyonichukulia. Mimi hapa najiweza. Alafu ni mwanamume anajitambua. Na huyu hapa pia anajitambua. Ndio maana sisi tumewaita nyinyi mje mtusikiliza sisi ili mwawafikishie jamii ili unaloliona ni sahihi. Kama nyie hamtaki muondoke, tutaenda kituoni au mnasemaje?
ndio inawezekana,
Haiwezekani sisi tukateseka hapa. Kama nyie hamtaki kulifikisha hili jambo, tutaenda kituoni.
ndio kabisa, kwa sababu ndugu mwandishi, mimi ninavyoona jamii yetu sasa ndio inaharibika. Sasa vitu vingine tutasema kila kitu mipango ya Mungu, kumbe sisi ndio tunaoharibu hii nadharia au hichi kitu ambacho Mungu aliumba kiwe. Kwa sababu Mungu kwanza, ukitaka ufikirie, alikuwa na maana mpaka akaumba jinsia mbili. Angekuwa anataka iwe hivyo, basi angeumba jinsia hata nne, lakini akaumba mbili kwa sababu alikuwa na maana kwamba mwanaume amiliki mwanamke, mwanamke amilikiwe na mwanaume. Hata tunaona maandiko kwa Adamu na Hawa, Hawa hakummiliki Adamu.
Lakini sikia. Hapa mimi unajua siku hizi kuna haki sawa. Kwa hiyo hii ni haki sawa, unasikia kuna 50 kwa 50. Wewe unalizungumzia.
Hiyo ni ile tu kuangamia kwa kukosa maarifa. Kiukweli hakuna 50 kwa 50. Hilo amini kabisa mwandishi.
Sasa mimi yani kinachoniuma na wale wakaka wale wawili wale, na amewadanganya danganya vipi na vile visenti vyake.
Hela ndo zilizosababisha wale bro waende pale kama hivyo wametuambia.
Sasa wale bwana wana nguvu.
Pesa.
Pesa. Kwa hiyo pesa ina nguvu sana. Yaani hata wale familia yake iliyowazunguka wanaochukuliaje? Sisi hapa mtaani yani mimi inanikera. Yaani inanikera. Alafu sipate hata bahati kukutana nao, naona hapo mbali. Tamani nyenyewe hata juu ni mbone yule dada. Mimi sibezi kwenye wanaume sana. Yule dada. Uno alafu na utongozaji.
Mimi nahisi yule dada kuna kitu alikunyima.
Nani? Hajaninyima chochote. Mimi ananikera. Mambo gani huu ni laana hii?
50 kwa 50 wanaita hiyo.
Hakuna cha 50 by 50 hamna, wala 40 by 40.
Okay, basi ndugu mtazamaji, hawa ni mabro kama mnavyoona hapa, bro wangu mwingine akiwa amepaniki kweli kweli kuhusu hili swala.
Hapo wewe mwandishi, mimi nimeshakusanukia.
Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yaani wewe mwandishi wewe.
Kama mnavyoona mwamba ananyanyua Stuli hapa. Basi bro yaishe, mimi naomba unisamee sana.
Kwa kama nyinyi hamtaki, mnaona hili jambo jema hili, mnaona la maana, kama hamtaki kutufikishia sisi na watu waliangalia washare wazo ili kama hili jambo ni sahihi au sio sahihi.
Lakini nalizungumziaje?
Kama nyinyi hamtaki, sisi tutaenda kituoni. Au nasemaje kakangu?
Ndio, inawezekana tukaondoka hata saa hizi, maana wanatupotezea muda.
Tunawezekana tukaenda hata saa hizi.
Bwana, hao watu hawaishii maneno na nikiona stuli imenyanyuliwa ngoja niwakimbie kama hivi.